Asante sana Mr. Speaker. Ninaona mada ika hapa na ni mzuri sana, lakini kwa leo utaniruhusu nitachangia hapa mada moja na yangu moja. Mr. Speaker, mada yangu ya kwanza. Okay.
You confine yourself within the motions that are written there.
Uh-huh.
If you don't, you better leave the floor.
Okay, I'm proceeding. Nimesema Mr. Speaker, allow me. Allow me, please. I repeat again. Allow me to proceed here in one matter. Do you allow me? Thank you, Mr. Speaker, for giving me opportunity to speak one matter here. Mr. Speaker, niko na mada yangu ile nitaanza nayo before niingie hapa. Tumeona wabunge wale ambao walipigia mswada wa finance bill walikuwa wabunge 206. And Mr. Speaker, kila mtu kwa wabunge alikuwa anapewa 2 million. Mr. Speaker, kupiga hesabu ya 2 times 206 utakuta hiyo ni 200, 400 million and above, ambapo hiyo ni pesa ya constituency nne ya watoto wamesoma basari. Ukiangalia hapa Embakasi tuko na shida ya basari. Babu hajapewa basari kwa sababu yeye amesimama kidete, alivote no. Oscar Sudi amepewa basari kule kwao. Mr. Speaker, Ruto ameamua watoto wa secondary wakae nyumbani, lakini wabunge wakuwe na pesa kwa mfuko. It is so sad. Mtoto amefukuzwa kwa sababu ya pesa kidogo, na Ruto amechukua hiyo pesa amenunua wabunge kupitisha vitu zenye hazina haja, vitu za upumbavu, vitu za nonsense, vitu za stupidly. Unaona Mr. Speaker, Kenya yetu mahali imefika Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli na tuongee kama Wakenya, hata licha ya kuwa na maadui wengi, tuongee kama Wakenya. Hata hawa maaskari pia ni Wakenya, ni venye wamevaa krauni wana force, enda ufanye kitu fulani. Mr. Speaker, nimeona MP fulani akiwa na Ruto, I think ilikuwa kwa kanisa kule mahali Ruto alishiriki huko, I think ilikuwa huko Kajiado, akiuliza Ruto, His Excellency, mimi hao vijana walikuja kwa bunge, mimi nilishangaa na wao. Mmoja amebeba simu ameinua juu, mkono mmoja imeinua simu, mkono mmoja imeinua bendera ya Kenya. Utapiga huyo mtu risasi? Hata kama wewe ni askari umepewa ufanye hiyo duty, utapiga huyo mtu risasi? So Mr. Speaker, nchi yetu ya Kenya kwa saa hii, hata ukiangalia wabunge wameogopa. Na mimi nataka niambie wananchi Kenya mzima, tunaweza piga kelele na hatuna ID. To make sure twende tushika ID vijana wote. Na mimi nitaanza hiyo kazi, mtoto wangu akishapona nitaanza hiyo kampeni. Chifu wa nyumbani, nikipata mtoto hana ID na ako na 22 years, napeleka chifu nyumbani, nafuta yeye kazi. Tunataka watoto wote wakuwe na ID so that 2027 hiyo ndio silaha yetu ya kupeleka Ruto nyumbani, kama atakauka kichwa amalize hii tamu ya kwanza. Okay, thank you Mr. Speaker. Unanikata pointi zangu lakini ni sawa. Mr. Speaker, mimi naomba Wakenya kwa jumla, wale hawana ID na wale wako na ID na hawakushika kura, itakapofika hiyo wakati waende wachukue kura, tupeleke Ruto nyumbani. Mada ingine nitaongelea kuhusu hii kazi Aden Duale amepeana kwa mtoto wa William Samoei Ruto. Unajua hiyo condition Ruto Aden Duale anapewa na Ruto. Na Mr. Speaker, ukiangalia nchi yetu ya Kenya kuna wasomi wengi. Tumekuwa na Kibaki, hatujaiona Kibaki akiandika watoto wake. Tumekuwa na Moi, hatukuona Moi akiandika watoto wake. Tumekuwa na Uhuru Muigai Kenyatta, hatukuona Uhuru Kenyatta akiandika watoto wake. Sasa hatujui Uhuru Kenyatta alikuwa mtu azai ama hakuwa na watoto ama Ruto ndiye ako na watoto wa kuandika kazi. Mr. Speaker, ukiangalia huyu mtoto wa Ruto, Charlene Ruto, Hata mimi namshinda akili. Kusema ukweli wa kuweka hapo Charlene na waniweka hapa mimi venye na reason na capacity yangu na capacity ya huyo mtoto Charlene Ruto, mimi capacity yangu iko very high, yake iko low. Unachukua mtu unamweka kwa kazi na baba yake ndio president. Kwa nyumba ya Ruto ni nini imekosekana? Anaandika watoto wake. Inafaa Wakenya tujiulize, Ruto ako chini ya uongozi ya Museveni. Unaona Uganda, bibi ya Museveni ndio deputy president, bibi yake ndio deputy president, Museveni ndio president, mtoto wa Museveni ndio mkuu wa majeshi Uganda. Yaani ukifanya nyokonyoko unapigwa, unapotezwa. Na hiyo ndio tunaelekea hapa Kenya. Utasikia kesho Rachel Ruto ndio deputy president. Utafanya nini? Wacha Gachagua bweke bweke tu, lakini chuma yake iko motoni. Mwisho, Mr. Speaker, nikisummarize, sisi watu wa Mount Kenya tumeshajua speaker, kuna kitu wanatafuta kwa hii serikali, na sisi kama Waluhya na Wajaluo hatuwaungi mkono kwa sababu wamekuwa kwa government for long. Afadhali Ruto akitoka akiwacha apewe Musalia Mudavadi mwenye afikiri. So Mr. Speaker,
Summarize, Mr. Okanga.
Omosha anakataa, basi Omosha apewe. Thank you, Mr. Speaker.